Mnaweza kuamini kwamba kituo kilichoanza na darasa moja na wanafunzi wachache leo kinahudumia zaidi ya wanafunzi 700 kutoka maeneo mbalimbali?
Je, munajua kitakachoendelea? Mwaka hadi mwaka idadi ya wanafunzi iliongezeka, madarasa yakaongezeka na walimu wenye uwezo wa hali ya juu wakaletwa. Masomo yote ya sanaa na sayansi yakaanza kufundishwa kwa kufata muhtasari wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kituo kiliwakaribisha wanafunzi kutoka pande mbalimbali za Unguja kama vile Bububu, Fuoni, Mwera, Chuini na maeneo mengine ya mbali. Hii ni ishara ya jinsi gani Imaan Class Center.